A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan lilmuttaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك الحق المبين. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu صادق الأمين صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين. Watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, Qur'ani tukufu imejaa mafunzo mengi sana ambayo ni mazuri ya kiakhlaki na tabia njema. Na sisi wafuasi wa Qur'ani tukufu tunatakiwa kujipamba na zile sifa zilizokuwa nzuri tunazofunzwa ndani ya Qur'ani tukufu. At-takhalli bi akhlaqi al-Qur'an, kujipamba na akhlaqi ya Qur'ani tukufu. Dalilu iktimali al-iman, ni dalili ya kutimia kwa imani ya mtu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana khulquhu al-Qur'ana, tabia yake ilikuwa ni Qur'ani tukufu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu akisema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia njema. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tujipambe na tabia za Qur'ani, tujipambe na tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa bahati mbaya sana, baadhi ya mashehe hadharani pasina kuwa na haya ya aina yoyote wamekuwa wakiudhalilisha Uislamu wanapokuwa katika hadhara za Waislamu au wanapokuwa katika hadhara tukufu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawachungi mipaka na heshima ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanafedhehesha hadhara za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kusimama na kutoa matusi kwa watu wengine katika hadhara tukufu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kutafuta tu shuhura za kidunia, umaarufu wa kidunia, kupitia hadhara nzuri sana ambazo Waislamu wenye heshima zao wanakaa kusikiliza maneno mazuri matukufu na sifa mzuri za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu pasina kuwa na haya anasimama anatoa matusi hadharani. Imagine ndugu zangu Waislamu, huyo pia anajiita kwamba ni shekhe anawaongoza Waislamu. Sasa Waislamu wanajifunza nini kutoka kwake? Ndugu zangu Waislamu, bila aibu yoyote, anayeitwa Shekhe Mziwanda, ambaye mimi naweza kusema kwamba ni shekhe wa matusi, anasimama au alisimama au amesimama hadharani katika hadhara tukufu ya mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akatoa matusi na akatoa tuhuma mbaya dhidi ya wafuasi wa Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa namnukuu anaposema, naamini kweli tunatakiwa tuchukue tahadhari kwa hizi takataka zinazokuja.
Naamini ni kweli twatakiwa tuchukue tahadhari kwa hizi takataka zinazokuja. Mara nyingi nasema
Yani anaita watu takataka. Anaendelea kusema Sheikh Mziwanda, kuna watu huko wanasema kuna aya zimeondolewa. Tuhuma hiyo anawatuhumu Mashia Ithna Asharia
Qur'ani imejazwa vitu vingi, lakini ni nje ya Qur'ani.
kwamba wanasema aya zimeondolewa, na unaweza ukamsikiliza katika maneno yake akisema
Qur'ani imejazwa vitu vingi, lakini ni nje ya Qur'ani.
maneno hayo, na anaendelea kusema kuna Suratul Wilaya, kisha akasoma maneno yake ya Kiarabu akasema hii ndiyo aya ambayo Mashia wanasema kwamba haipo ndani ya Qur'ani, imeondolewa ndani ya Qur'ani.
Watu wanasema kuna aya zimeondolewa, Na sura kama Suratul Wilaya, ya ayyuhalladhina amanu aminu bin nabii wa bil waliyyi alladhaini ba'athna yanikum ila siratin mustaqim. Lakini walioleta aya hizo siku hizi ndio rafiki zetu kwa sababu wanachangia maulidi.
Kisha anasema kwamba kuna watu wameleta aya hizo na hao siku hizi ndiyo rafiki zetu kwa sababu wanachangia maulidi.
Mustaqim, lakini walioleta aya hizo siku hizi ndio rafiki zetu kwa sababu wanachangia maulidi.
Kisha anasema wazee wetu waliwaweka uani, sisi tumewatoa uani na tunawaleta barazani.
Watu wote tumekuwa vibaraka. Wazee wetu waliwaweka uani, si tumetoa uani tumewaleta barazani.
Haya ni maneno ya Shekhe Mziwanda, na anasema ya kwamba baada ya miaka 10 nchi nzima mashia, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Baada ya miaka 10 nchi nzima mashia, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
barakatuh. Ni maneno ya Shekhe Mziwanda ambayo anayazungumza. Kwanza anatoa matusi, anawaita Waislamu mashia wafuasi wa madhhab ya watukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anawaita kwamba ni takataka, kwamba takataka hizi zinazokuja. Kisha anasema kwamba wanasema kuna aya au sura au aya zimeondolewa ndani ya Qur'an. Na mimi kuhusiana na hili la wazee wetu waliwaweka uwani, sisi tumewatoa uwani tunawaweka barazani. Nadhani Shekhe Mziwanda atakuwa na matatizo ya kutokuifahamu historia ya Tanzania, akawasome mashekhe wa Ahlu Sunna wal Jamaa ndani ya nchi wa Tanzania, na akawasome wafuasi wa madhhabu ya Shia Ithna Asharia, aone waliishi vipi tangu miaka ya huko nyuma hata kabla ya uhuru wa Tanzania. Mwaka 1968 BAKWATA wakati huo ilipopata certificate of exemption, kulikuwa kuna wazee wanaoitwa Saleh Masasi. Naomba Mziwanda akasome historia. Sasa sijui kama anamuelewa mzee anayeitwa Saleh Masasi. Ingieni katika kumbukumbu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, utawakuta wazee hawa ninawataja. Saleh Masasi, Musa Kwikima, wazee maarufu hawa wa mwanzo kabisa wakati naundwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kulikuwa kuna mtu anayeitwa Adam Nasibu, kulikuwa kuna mtu anaitwa Sheikh Kasim Juma, kulikuwa kuna mtu anaitwa Abdallah Chaurembo na wazee wengine. Na hawa watatu, Adam Nasibu, Sheikh Kasim Juma, Abdallah Chaurembo, mtu anayejua historia ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, anajua umuhimu wa watu hawa watatu, wazee hawa ambao ni katika wazee wakubwa wa Ahlusunna wal Jamaa, miongoni mwa wazee wa Ahlusunna wal Jamaa. Hawa walikaa pamoja na wafuasi wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia pindi ilipokuwa inaasisiwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, yani BAKWATA. BAKWATA iliandika barua rasmi kwa kuwaelekeza wafuasi wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia katika ukumbi walipokaa wakiasisi na kuadhimisha kuasisiwa BAKWATA, walikuwepo Mashia Ithna Asharia. Siku zote wamekuwa wakiishi vizuri na Masunni. Sasa Sheikh Mziwanda anayetumia matusi kama silaha anaposema wazee wetu waliwaweka uani, ni wazee gani hao? Yaani wazee kwanza, wazee wako na nani? Kwa sababu kama ni wazee wa Ahlusunna wal Jamaa hawana tabia kama zako za kutukana wafuasi wa madhehebu zingine za Kiislamu, bali walikaa kihistoria pamoja. Tizama mufti wa kwanza aliyechaguliwa kuiongoza BAKWATA nchini Tanzania, soma historia yake, aliishi vipi na wafuasi wa madhehebu ya Ahlu Bait Rasulillah. Msome pia almarhum Sheikh Muhammad Ayub aliishi vipi na wafuasi wa Shia Ithna Asharia. Wasome mufti wote waliowahi kuiongoza BAKWATA, utaona siku zote walikuwa wakikaa pamoja na Mashia katika maulidi, wanakaa wanamwadhimisha mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia mufti wa sasa hivi anafata sira yao, Tizama anavyokaa vizuri na Waislamu wote, hata wale wenye afkari za kumpinga bado mufti hawaonyeshi kwamba yeye ana chuki nao. Anakaa nao, anazungumza kwa uzuri. Mufti ni mtu wa hekima sana. Nyinyi mnatumia vikao vitukufu kuwatukana Waislamu wengine wa madhehebu zingine, kisa tumetofautiana naye katika madhehebu. Nadhani kuna wengine wanabeba baadhi wanabeba kwamba unwani ya usunni kwamba wao ni wasunni, lakini si masunni, bali wana afkari al-afkar al-wahabiyya ndizo zilizotawala katika vichwa vyao. Lakini nyuma ya pazia ya usunni wanajidhihirisha ni masunni, lakini wanaenda kinyume na mienendo ya wasomi maulamaa wa Tanzania masunni waliopita, ambao wamekuwa wakiishi vizuri sana na wafuasi wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia. Sasa Shekhe Mziwanda, haya unatoa wapi? Hayapo katika sira ya wanazuoni wa Ahlusunna wal Jamaa. Ndugu zangu Waislamu, majibu yetu kuhusiana na kauli ya Shekhe Mziwanda, katika sehemu ijayo tutatoa majibu kuhusiana na tuhuma za Shekhe Mziwanda kwamba kuna aya ndani ya Qur'ani Mashia wanasema hazipo, zimetolewa, na anavyosema kwamba eti wanasema kuna suratul wilaya. Je, ni kweli Mashia wanasema kuna aya hazipo ndani ya Qur'an? Au maneno haya yanapatikana kwa Ahlusunna wal Jamaa ndio wanaosema kwamba Qur'ani ndani, aya baadhi ya Qur'ani zimeondolewa ndani ya Qur'ani na hazipo ndani ya Qur'ani? Katika sehemu ijayo itabainika wazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.